Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu hii ya Said TV Media, na hii ikiwa ni tarehe 12 Julai 2025, na hii ikiwa tayari ni habari yetu ya kila siku. Kwa hiyo nakualika uzidi kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kuendelea kupata zaidi habari zetu za kila siku. Tujielekeze moja kwa moja DRC, Kivu ya Kusini, ambako takriban nyumba 380 zilizoathiriwa na mafuriko ya Kalehe zinakosa kila kitu cha kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Familia hizi asili ya vijiji vya Bushushu na Nyamukubi wanaishi katika mazingira hatarishi bila makazi bora au upatikanaji wa kutosha wa chakula, huduma za afya au mahitaji ya kimsingi yote hawapati. Turubai zinasambazwa na wahudumu wa kibinadamu ili kujenga makazi ya muda, sasa zote zimeharibiwa. Kulingana na Balume Buhavu, raia wa eneo la Amani, waathiriwa walala chini bila mikeka au shuka, katika hali ambayo inakuza magonjwa ya utapiamlo. Mashamba yetu yamesambazwa na mnyonyoko wa udongo, hatuna chochote kilichobaki cha kukua. Watoto tayari wanakabiliwa na utapiamlo, anasema hivyo ikiwa ni Balume Bahavu. Uharibifu wa mashamba umezidisha mzozo wa chakula. Familia zilizonyimwa maisha yao zinategemea kabisa misaada kutoka kwa wale ambao wanafanya misaada ya kibinadamu ambayo bado haitoshi. Na dalili za utapiamlo kwa watoto tayari zinaonekana na watu wa Kalehe wanaomba msaada uendelee kuzidishwa. Tuelekee moja kwa moja Goma ambapo kazi ya kuondoa mgodi huanza katika uwanja wa ndege wa Goma. Kazi ya ukarabati katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma ilianza awamu yake ya kutegua mabomu mnamo Alhamisi Julai 10. Timu inayoundwa na wataalamu kutoka shirika la Umoja wa Afrika la kushughulikia madini na kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kushughulikia madini na walinda amani wa Bangladesh kutoka MONUSCO wanaohamishwa kwa ajili ya operesheni hii. Kulingana na vyanzo vya uwanja wa ndege wa Goma, kazi ya ukarabati inafanywa na timu ya kusafisha kutoka kampuni ya Maison Gradi. Kazi hii inajiri baada ya mkuu wa ujumbe wa MONUSCO Bintou Keita kutaka uongozi wa AFC M23 wakati wa ziara yake mjini Goma mnamo Juni 13 kuruhusu uwanja wa ndege kuanza tena kazi. Kufunguliwa tena kwa uwanja huu wa ndege uliofungwa siku moja baada ya waasi kuchukua Goma. Tuendelee mjini Kinshasa ambako Ambongo aongea kuhusu makubaliano ya DRC na Rwanda. Baada ya kusainiwa kwa makubaliano haya na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote mbili, hatua moja ya mwisho imesalia kuviweka taji hilo yote. Mapokezi katika siku chache zijazo Felix Tshisekedi na Paul Kagame katika ikulu ya White House ili kukamilisha mchakato wao wa amani. Hii ilitangazwa na Rais Trump wakati wa kuonekana kwa vyombo vya habari Jumatano Julai 9. Wamekuwa vitani kwa miaka 30. Milioni 7 wamekufa na wanafariki. Nambari halisi ni kubwa zaidi kuliko hiyo. Imekuwa mapambano ya muda mrefu na ya kikatili. Tumefurahi sana kwamba tumeweza kutatua hili. Ninaamini kuwa katika wiki mbili zijazo viongozi wa nchi zote mbili watakuja kutia saini na makubaliano ya mwisho, Donald Trump alisema hivyo. Nikueleweshe kidogo ni kusema kwamba Ambongo anasema hivi vitu vya kusaini kwa makubaliano ya DRC na Rwanda vinaonekana tu kuwa ni vya uongo, maana haitokuwa ya kwanza na haitoleta mabadiliko. Tuelekee tena kule mjini Kinshasa ambako kesi ya aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba imeahirishwa Julai 23. Kesi ya Constant Mutamba ambaye alijiuzulu alianza Jumatano Julai 9 mbele ya mahakama ya juu. Na kwa mara yake ya kwanza kufikishwa mahakamani, waziri huyo wa dhamani alichelewa kufika kwa takriban saa moja kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi hiyo ambayo ilianza bila yeye kuwepo. Anaripoti mwandishi wetu mjini Kinshasa. Baada ya kufika huku akiwa amevalia vazi jeusi Na barakoa akishika fimbo ndogo, aliketi kwenye viti vya upande wa utetezi huku akiomba msamaha kwa kushindwa kufika kwa wakati kwa sababu ya foleni za magari. Kesi hiyo ambayo ilianza kwa jaribio la kwanza na bila mafanikio la mawakili wake wengi kutoka kuahirishwa kwa kesi hiyo kutokana na kutoweza kusoma jalada la kesi hiyo, kisha kuendelea na majadiliano kadhaa rasmi kabla ya upande wa mashtaka kupewa nafasi ya kusoma shtaka hilo. Tuelekee mjini Kenya ambako afisa wa polisi ashtakiwa kuwa mauaji ya mchuuzi. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya DPP ameidhinisha shtaka la mauaji dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi mchuuzi wa barabarani Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali jijini Nairobi. Mshukiwa Constable Cleansi Barasa Masinde mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kumpiga risasi Kariuki tarehe 7 Juni 25 wakati wa maandamano yaliyochochewa na ghadhabu ya umma kuhusu kifo cha mwalimu na mwanablogu akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Boniface Kariuki, mchuuzi wa barabara mwenye umri wa miaka 22, alipata majeraha mabaya kichwani na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki 2 kabla ya madaktari kuwafahamisha jamaa zake kwamba ubongo wake umekufa. Baada alithibitishwa kuwa amefariki dunia. Madaktari wa upasuaji walikuwa wamefanya upasuaji kadhaa, lakini vipande vingine vya risasi vilibaki kwenye ubongo wake. Constable Masinde atafanyiwa tathmini ya kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani rasmi. Anatarajiwa kurejea mahakamani tarehe 28 Julai 2025 kwa ajili ya kujibu maombi yake. DPP pia ametupilia mbali mashtaka dhidi ya afisa wa pili Duncan Kiprono akitaja ukosefu wa ushahidi. Asante sana kwa muda wako wa kutusikiliza tokea vile vile tulivyoanza mpaka hivi jinsi tunavyomaliza. Hii ilikuwa ni sauti yake Mwana Juma Adolf kutoka mashariki mwa DRC, na hii na nakuletea kila siku habari za kimataifa. Asante.